From Dubai, Burj Khalifa. Yes, I just landed. Mujichunge kulipiwa air ticket for free. You are going to Dubai. Umetafutiwa visa. You are going to no man's land. To do what? Who buys you a ticket if it is not a miracle like for Nyako? Me, mine, I rolled it on camera. Everybody saw every step. Yangu ilikuwa miracle. Hebu jaribu hiyo miracle. Try that miracle. You will come to testify. I'm talking of a stranger buying you air ticket for no reason. Unaenda wapi? Nendeni tu mkakule mavi, shauri zenu. Mimi siko. Unajicontradict. No, I don't. I said unless it is a miracle.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza huyu Nyako ni nani na who is Nyako? Kwa sababu si kila mtu ako TikTok. Guys, Nyako ni president wa TikTok, ladies and gentlemen, na Nyako ni madamu ambaye amekuwa akitumiwa pesa mingi sana na mara friends wake ambao ni followers wake TikTok kabisa, wanampenda kabisa huyu madamu sababu ya ile vibe yenye anawapeanga. Wanawake wengi kuja wako na depression, unaona, lakini Nyako akiingia kwa mtandao, my friend, aanze kuongea, my friend, hata kama ulikuwa na stress zinaisha. Nyako amekuwa akigiftiwa sana na Royal Family kwa jina Rosso. Rosso akiwa ni ndio kiongozi wa wale gifters, my friend. Huyu Nyako kuna siku ashaitumiwa lion 300, 300, 300 lions. Guys, hii pesa wacha nikuambie, Nyako amekuwa akitengeneza pesa mingi sana na amekuwa akisaidia Wakenya pia sana. Na hii kitu imewakasirisha maadui wake wengi. Kuna maadui ambao wanamchukia kwa sababu ya hiyo pesa anapatanga. Kuna mpaka watu wameenda wamejifanya ni marafiki, wanataka wafungue children's home. Kumbe hiyo children's home imeandikwa kwa majina zao, isipokuwa tu hapo mbele wameandika tu Nyako, Nyako, lakini kila kitu details zote ni za wao watu. Alafu wanakuja kudanganya hapa Nyako ati oh, hii children zitakuwa. Kumbe wanataka Nyako akuwe na generate pesa zikiingia kwa mifuko zao.
Otherwise, everything is a scam kwa hii certificate. Everything on this certificate is a scam. Apart from this name. The only thing that is relevant kwa hii certificate ni hii jina. Nyako Charity. That's it. Lakisama, Charlotte lives in Lakisama. Baba Dogo, hiyo ni location ya Charlotte. Kariobangi North, Charlotte lives there. I live in Kariobangi South. I live in Civil Servant. Location Dandora. My sub-county is not in Kasarani. My sub-county is Embakasi. Hizi vitu, hizi details zote ni za Charlotte. Signed by his son. Huyu ni Charlotte, huyu ni mtoto wa Charlotte. Amesign. This is Charlotte's son signature. Yeah, that is it. Every constituency Ruaraka. Hizi details zote ni za Charlotte. Charlotte anaishi Lakisama, location Babadogo, division Kariobangi North. Mimi siishi huku. The only thing that is relevant kwa hii certificate is this Nyako Charity. Niwacheze tena hii voicemail ya Chinedu kwa wale hawajaelewa why I opened the live. This is the reason.
Hi mama. There is somebody who has just called me. Akaniambia CBO inafunguliwa through a system called eCitizen. Hii eCitizen ni ya kuapply all the government documents. So iko hivi. Kama Charlotte ndio alikuapplyia hii CBO, inamaanisha wakienda kwa system jina ya Charlotte ndio ita appear kama the founder. Wewe jina yako itakuwa pale, but jina ya Charlotte ndio itakuwa kwa system. Juu aliapply through eCitizen yake. Charlotte akuje Asign kusema yeye si mwenye CBO. Wewe pia usign. Mkisign nyinyi wote wawili, inamaanisha jina ya Charlotte itatolewa kwa e-Citizen ya CBO yako, alafu yako itawekwa, itakucost but itawork.
And then the details on the certificate, all the details are Charlotte's. All, everything, apart from hiyo Nyako. Nyako tu ndio yangu. Hizo zingine ni za Charlotte.
Alafu baadaye wameenda wameseti Nyako kwa authority ya Germany ya kwamba Nyako alipangi tax na amekuwa akigenerate pesa mingi sana TikTok. Mpaka imagine government ya Germany imeweza kusummon Nyako ikamwambia a declare all the wealth na pia pesa zote zenye anatengenezanga live kwa sababu alipi ushuru. Ameitwa mpaka amesummoniwa kwa koti aende ajibu mashtaka. Sijui kama ameenda, lakini guys, mimi nataka tuweze kusikia conversation ya Nyako, mambo na yeye na mambo na Roso na mambo na maadui, ndio muweze kujua ya kwamba my friend, let me tell you, kikulacho kinguoni mwako. Wale wanawake wenye Nyako alianzanga na wao, Nyako ni vibe. Let me tell you guys, hakuna vibe Kenya kama Nyako. Let me tell you, Nyako ni mentor. Watu wengi wanapenda kama mentor. Wana imagine mtu kama Babu Owino anasema Nyako is my mentor. Mtu kama Baba anasema Nyako is my mentor. Guys, Nyako my friend amekutana na watu wengi sana. Sonko anasema Nyako is my mentor. Alafu kuna watu wengine hapa kwa mtandao, watu wenye wako na wivu, wanamchukia just for nothing.
So, kesho tuko na appointment saa 3 kamili. I'm going to explain myself to the government. Sijui wameandikiwa barua aina gani, sijui hiyo but the people who wrote the letter already confessed. Absolute aliniandikia hapa kwa WhatsApp yangu, ashaandikia government. And those are Kenyans fighting a fellow Kenyans mwenye hawamjui. Sisi hatutoki ukoo moja. Mimi ni Mjaluo. These women fighting me, they don't even belong to my tribe. I've never even seen them before. I don't know them in person.
Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
And that is the same way I lost my job. Nimeambia huyo mtu. I already talked to him about everything. They know everything. And nimemwambia this is not the first court case I'm gonna have because of what wa TikTok. It is going to be the third. Mshafanya na mimi kesi. I lost my job from TikTok people. You took me to court because of my children. And this is the third case I'm having because somebody think I'm a millionaire somewhere. Naenda kushinda hii kesi because I have a non-governmental organization that TikTok, watu wa TikTok wana support. So hakuna mali government itanipeleka. Hakuna mali watanipeleka. Wacha iende kotini. Na huyu Pesh, she's gonna pay me at the end of it. Now, let me go to my lawyer. Let me go to my lawyer. Nikitoka kwa lawyer, I go to the insurance company. Let me go to my lawyer because I wanted to directly take a court order. I wanted to take a court order directly. Let me go. My lawyer is going to advise me first what I should do, if I should take court order or atafanya hii kesi yangu, I don't know. But I'm waiting for hiyo nini, hiyo barua huyo mwanamke ameandikia government. I'm waiting for that letter so that hiyo naanza kesi ingine. Kesi ya Choku nimemaliza. So that is going to be a third new case that my lawyer is going to be involved in in less than 6 months. 3 cases in less than 6 months against people I don't know. People I absolutely don't know. I know nothing about.
Na Nyako mnaonanga venye anasaidianga watu. Na hizi gift si ati ni wao wanapeananga, ni watu wao wanatuma kwa sababu wanajuanga Nyako akiwa na pesa. Guys, let me tell you, Hakuna vile ambavyo unaweza tumiwa pesa ulale njaa na unaenda unapea watu. Lazima pia hata wewe mwenyewe hizo pesa wakati unashare na watu zingine unajibakishia, unaona. Lakini watu wanataka Nyako akitumiwa pesa, hizo pesa zote anasema ni fulani sasa hata huwezi jua anataka nini, juu hata sielewi mimi mwenyewe, unaona. Nyako wali, you know guys, let me tell you something a bit before hata niweze kuwaekea hizi video. Nyako alikuanga madamu ambaye alikuwa na kazi yake, alikuanga ni driver wa watoto wa shule. Nyako huyu mnaona, Nyako alikuwa anapendanga kutupatia content maizee akiwa kwa basi, saa zingine akiwa kwa nyumba. Alikujanga akakujanga na ile, you remember there was this content yenye Nyako alitengenezanga yenye alikuwa anasema nothing can what can replace nani can replace Mjulus. I can't do without it. Anasemanga ya kwamba my friend, Mungu alitengeneza hiyo kitu vizuri sana my friend, na hata ufanye nini haiwezi fikia hiyo. So wakaanza kukashifu wale watu wenye uwanga wanaenda against nini nini mashoga. Wacha niseme tu mashoga, alikuwa ako against mashoga, unaona. So kuna jamaa fulani hapa hivi ambaye anaitwa Choku alikujanga akasema ni anaongelelewa, akaenda akamharibia kazi, akaenda akamshtaki, akaenda akasema ya kwamba ati huyu mwanamke ana risk maisha ya watoto, anaingianga life akiendesha mambo mingi, wakafuatilia wakakuta ni ukweli. So Nyako akafutwangwa kazi. Sasa Nyako akiwa kwa nyumba depressed nini, akaona kuliko alalange akufie kwa kitanda sababu ya stress. Juu hata bwana yake mwenyewe alikuanga ni mtu wa fraud, alinyang'anyanga watu mali, pesa zake zote zilifriziwa. Sasa bwana yake hata aliwekwangwa hata alikuanga banned na government, hata hawezi pata kazi mahali popote. Jina yake kwa system inasema hafai kufanya kazi. Huyo ni mtu ambaye yani ni hatari kabisa. Sasa Nyako kuna pesa alikuwa anapatanga kidogo kutoka kwa government ambayo ni 800, pesa ya wapi? Ya huko. Sasa tena hiyo pesa ni kama hata juzi wakati wamemseti ni kama imechukuliwa tu tena. Unaona apewi tena. Sasa kuna royal family ambaye anaitwa Rosso walikujanga wakaona kilio huyu mwanamke na venye huyu mwanamke ni vibe. They came up with a group, wakaamuanga kumsupport na magift na manini, wanamsupport ndio ili aweze kujisustain. Sasa tena hawataki tena. Sasa Nyako yeye mwenyewe alifutishwa kazi tena, Rosso tena amekuja tena amsaidie tena, hawataki. Hao watu wanatakanga nini?
Nyota, nyota.
Wanatakanga nini? So guys, please, nataka tusikize hizi story, please, nataka tusikize hizi life za Nyako, tuweze kuzisikiza vizuri na tuweze kuifuatilia vizuri one by one na tuweze kuelewa Nyako ni mtu wa gani. Na kuambia Nyako utampenda sana. Huyu madam utampenda. Kama hujawahi penda Nyako, this one will make you to love Nyako. Nyako is the best. Hakuna mtu kama Nyako. Nyako is the best. Ai?
Can you explain to us how she has made marriage? Thank you very much. Let's go.
Okay. First, I carry the claim and I want to explain how this story started. Yeah, because niko na hizo recording hapa and if you allow me, I will play them. Kitu ya kwanza, hii story ilianzia kwa ikiwa pale Boskani ya Kichambwa and Meru Pretty amekuwa rafiki yangu and sometimes hata kama mtu ako na ubaya, there is positive side of the person, na kama rafiki me I thought that as a friend, because Meru Pretty hajaanza kunisaidia sahihi, nikaona as a good friend sio vizuri ninyamaze nikiona kuna mahali anafanyiwa vibaya.
Let me cut it short before you go on.
And
Uko na recording kutoka kwa nani? From who?
Kwa Chinedu. And another thing ningependa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Before you play those recordings kukuhusu wewe na Chinedu. The problems we mimi na Meru Pretty were having has nothing to do with TikTok. Those are private things that nobody was supposed to talk about on TikTok. And you were not involved. You were not involved in any way. Endelea.
Najua umeongea sasa ukanipoteza kidogo. So
Umesema uko na recordings za Chinedu, utazicheza. We are going to give you time.
yeah,
Uzicheze. Endelea.
I have that recording.
Mimi wakati niliongea na Meru Pretty, unajua sometimes sipo ulikuwa unacheka na mtu na maybe kuna mahali unajua mambo zake mingi, ndio nikamwambia Meru Pretty, Chinedu has issues with you, and one thing I want to say this only after wakumwambia Meru Pretty, that's when she sent me. After kumwambia
Alafu Chicha, hata usiendelee.
Chinedu akona.
Ulikuja kunisupport ili you get close to my gifters and gain from them.
Okay, if you say that it's okay.
Wewe ni mtu ulikuwa ukinitusi hii TikTok, ulikuwa ukinitusi, you came to support me to get closer to my gifters.
Can you give me time?
Nine, sikupati time. I'm telling you, wewe ni mtu mbaya sana because umekuja kuniibia. You came to steal from me. Endelea. Endelea.
So Meru Pretty hajawahi nituma nikuje kukuchunguza. That's one thing. Wakati alinituma ni wakati nimwambia nani has trust issues with you. Chinedu has trust issues with you. Akaniuliza kwa nini ako na trust issues. Nikamwambia mimi nilimuuliza, akasema wewe sio mtu mzuri. Nikauliza Chinedu ulijuaje? Akaniambia Nyako alimwambia. So I'm going to play the audio if you allow me to play that audio.
Please do. Please do.
Akaongea lakini hakuongea mbaya kuhusu Nyako.
Jalona anapenda Nyako. Nyako just ni mtu wa hasira, but watasolve, imagine.
Hmm?
Ndio pale wewe fanya mambo yako.
But sasa Meru Pretty alifanya nini? Unajua mimi hata ndio sipati copy. Ni nini alifanya? Yeye ndiye alirekodi Nyako ama?
Chicha, Chicha, hebu pause. Chicha, hebu pause kidogo. So, hivyo ndivyo unaenda kuku Chicha, ngoja.
Lakini wewe huoni kama wanawekelea Meru Pretty anaweza rekodi yake.
Chicha, wait.
Hizo vitu zao. Mimi sina.
Chicha, nimekupause kidogo. Chicha, hebu nikuulize swali. Hivyo ndivyo unaenda Dubai kurekodi King Roso pia? Hiyo ni swali yangu. Juu Meru Pretty umempata hapa kwangu, ukatoka na yeye. King Roso amekubali kukupeleka Dubai. Hivyo ndivyo unaenda kurekodi pia King Roso ukifika Dubai? Hiyo ndio swali yangu. Endelea. Let's go on. Umeingia kwa kampi ya mtu, you want to take everything and anything. Endelea kucheza hizo vitu. Endelea. Chicha, hebu mwambie unmute. Chicha, can you unmute please?
Kidogo kidogo kidogo, simu yangu inanisumbua kidogo.
Shida na wewe unaweza nirushia hata ya maji. Wewe msichana. Kwaje? Anyaa kuna vitu unaniambianga enyewe niko mjinga sana.
Caroline, thank you. Hey, hapo kwa Chicha kuna kelele, hata huwezi sikia chochote. Mi nasikia tu wakinisengenya na Chinedu. Endelea, Chicha. Chicha. Hey. Na hivi ndio Chicha anaenda kurekodi King Roso akifika Dubai. Hata hiyo Dubai ya uendi. Hatutaki stress.
Anatengeneza kwanza, simu yake inasumbua, so I think anatengeneza.
Chicha, nitumie hiyo recording nicheze mimi. Anazi forward. Definitely anazi forward. Hebu Chinedu arudi hapa. Kama Chinedu ako na the same recording atulete. Chinedu, come back. Chinedu ako wapi? Ebu, you know that Chicha recorded you.
Ah, huyo Meru Pretty kulingana vile nimesikia sikia ni nyoka mkubwa.
Sana.
Hmm?
Sana. Ndio nilikuwa nakwambia pale, wewe cheza cheza, pigana vita yako my friend. Kama kuna mahali unaweza kula kula. Ndio pia kuja kuchekesha mchekeshe upate pesa yake.
Haya, hebu pause.
My friend, vita hatuyuko mko mtandao kutembea.
Chinedu amekuambia kama kuna mali unaweza kula kula. Alisema, ameambia Meru Priti hapa, mimi nimesema mimi ni rafiki ya Meru Priti because ninamkula Meru Priti. Those are two different versions of the story.
Anya, kuna vitu unaniambianga enyewe niko mjinga sana. Ah, huyo Meru Priti kulingana vile nimesikia sikia ni nyoka mkubwa.
Sana.
Ehe, yeye ndiye ana suggest.
Nilikuwa nakwambia pale, wewe cheza cheza, pigana vita yako my friend. Kama kuna mahali unaweza kula kula. Ndio pia kuja kuchekesha upate pesa yake ukule.
Ehe,
My friend, vita hatuyuko mko mtandao kutembea. Tuko kutengeneza pesa.
ehe.
So umejifikiria wewe mwenyewe. Mimi nimeweza kufikiria kitu tu na watu.
Mimi nimepita sasa kila kwanza hata hiyo.
Okay, hii ndio recording ya kwanza nilimake after Meru Pretty ameniambia
Chicha, Chicha, Chicha,
enda ujue recording ni gani ziko zenye nani alisema.
Suski.
And my mistake was nilikuwa nimeweka, yani Meru Pretty alikuwa friend wangu sana, so kumwibia siri it has landed me to this person.
Friend yako wa kuibiwa kwa Nyako, rafiki yako wapi?
And
Meru Priti si umemuiba hapa kwangu, hata King Rozo. Rafiki yako wapi? Ulijulia Meru Priti wapi we mjinga? Meru Priti umemjulia wapi we mjinga? Ati rafiki yako. Rafiki yako wapi? Guok. Hata huyo King Rozo umemtoa wapi? Alafu anaenda na twist hapa story. You can clearly hear when Chicha is telling Chinedu, nimesikia Meru Priti ni nyoka mkubwa sana. Na Chinedu anamwambia ni nyoka mkubwa. And then anakuja anasema ni Nyako amesema. Guok. Meru Priti, it is up to you. If it is up to you to choose your friends, it is up to you. Umesikia Chicha akisema kwa hiyo recording vizuri, we ni nyoka. And Chinedu is just supporting what he is saying.
Chicha, can you clarify? And Chicha, can you clarify? Because this narrative of that I sent you to investigate Nyako, and Nyako repeated the same narrative this morning. I've never sent anyone to investigate.
Anasema umemtuma. Anasema umemtuma.
I never sent.
Anaambia watu umemtuma.
That is very wrong to say. Yes. And even you, Chine, do you repeat it? I have never sent this man. And I'm telling you, he called me that afternoon, Nyako, we just finished. We were talking on the phone. We talked with Nyako like almost an hour. And we were talking about the kids coming to summer, us going on a cruise with the kids. We are talking just regular stuff. And then that's the time Chicha called me. And I knew this conversation is not going to end up well. And there are some stuff that are happening behind the scene. I don't have to bring everything to you, Nyako. Whatever is happening, whatever Boscan is calling me, whatever is going on, I don't have to bring it to you. And I never did. I'm going to fight my own battles myself. So when they opened the live with Gigi, Boscan, and Chinedu to insult me and say that I sent people to investigate Nyako, that was uncalled of. That was really wrong. You can't just attack people out of a narrative that you don't even know what is going on. You guys clearly,
Meru Priti, why is Big Daddy attacking me using your name always? Why?
let's ask Big Daddy that question.
What did I do that Big Daddy has to address me every day using your name?
We need to ask Big Daddy that question because I cannot answer that question for Big Daddy. I was sleeping and somebody called me and woke me up and told me you are addressing me. And I didn't want to talk about this. I just kept quiet and I said, I'm not going to respond. If Boscan want to open a live and attack me, And call me Jambazi Mkubwa and call me Nyok. That's okay. I'm not gonna respond.
Boscan kama ako hapa akuje aongee kama nimewahi mtuma address mtu wowote. Boscan, if you are here, wacha nimtafute.
Ukitafutanga Boscan, wacha niongee.
Laksa, thank you. Eh?
Naomba niongee ukitafuta Boscan.
Yeah, ongea. Let me look for Boscan.
Mary P, mimi sijawahi kukufungulia live wala kuongea, lakini venye Chicha alikuja akiniuliza maswali, hiyo the same day ndio ikakuwa shida imepata Chinedu, wakafungua live wakaniita niongee kenye niliongea, kenye nani alisema Chicha.
Hebu kuja hapa kwa live yangu tafadhali.
Sasa mimi nimewahi fungua wapi live, Mary Pretty? Like serious, Jesus is the Lord.
No, I didn't say you opened. I said you guys were three of you guys on the live and you are playing that recording and you're talking stuff that were not accurate. So if we're gonna talk stuff, let's first come up with the facts.
Boscan, tuma request tena tafadhali.
You can't just go on one side of the story and just attack without even asking me. Because you guys did not even know that I recorded Chicha. You didn't know that until I did that.
Meru Priri, from teacher's conversation that I have on my phone, this is a clearly greedy, very greedy and very jealous person who want to take everything away from Nyako. Ni sawa. Kama unataka kuenda, just leave. I will still find a way to survive with my foundation. I am not in this foundation to enrich myself. I am in this foundation to do good to the society. Lakini kama mtu kama Chicha, yeye ashaona mimi ninajitajirisha. Mimi plot ya babangu hata varanda hatujaripea. The veranda looks so bad. And we had the money to do that. And we have not done that. That money was meant for the society. And the only person mwenye amerip kwa hiyo pesa kushinda kila mtu ni Chinedu. Because she did such a good work. And I rewarded her. So if it is going out there, I want to enrich myself, then I don't know. Mimi hata tiketi yangu ya Lufthansa ilinunuliwa na Nina from Belgium. Niko na risiti. My ticket back to Germany ilinunuliwa na Nina from Belgium.
I mean, it's okay, Nyako. What I'm saying is when like you brought this information, like the narrative this morning, and the narrative that if other people you'd have put there if I wasn't here was like Meru Pretty was sent to investigate you. She investigating your foundation, and which is really untrue. That is not true. So when you hear this narrative, you should call as a friend. For me, there's some stuff that are going behind, and I know I talked to you about, I sent you a text a while back when we were in Kenya, and I left it. I said, you know what? Let me just let this go. I can deal with my own stuff myself. But when you hear that kind of narrative, you should ask me. You should ask me, Meru Pretty, did you send anyone to investigate you? Because these people who are attacking me gonna run with the story, and then tomorrow gonna be like, yeah, it's Meru Pretty who is investigating, who is doing this, which is very is not true. And Chicha yourself, if you said that, that is absolutely wrong because you know very well the truth of the story. You called me.
Wacha huyo Chicha anajifanya mimi ninataka pesa zako. Chicha need your money the most. Chicha needs your money the most.
Whoever is saying I was called by Chicha and I never called Nyako, there are a lot of stuff that I don't just talk to Nyako like that. She's dealing with her own stuff. Why would I be bringing up stuff that don't even make sense? I can handle my own. There's some stuff I'm not just gonna run to her and tell her this and this. I knew there was safe and I kept this recording for a rainy day, and I'm glad I did. I don't just run and just bring stuff.
And Meru Priti, if you are intelligent enough, you have listened to the recording between Chinedu and Chicha. And Chicha was the one starting a conversation. Na Chinedu is backing it up. Am I right?
Yeah, I listened to that.
Yes. And then he comes and tell you a different story. Nyako alisema ukipata mahali pa kukula, kula. And Chinedu was trying to tell him, Chicha, wewe ukipata pa kukula, kula. How come Chicha turned this thing into Nyako's name?
You can clearly hear on that conversation.
That is my question.
Actually, I was at a nail shop when that conversation happened. Immediately we finished with you, he called me. And I was in shock. Like my heart was just like my heart dropped to hear that. And I was like, wow, is that what? And for me, I was like, is that what Nyako thinks about me? Is that, and she never told me. And that's what I was in shock. And when he said,
Yeah, and the same conversation, he has played it, and it is clear that Chinedu was telling him akipata mahali pa kukula, akule. How did this story turn to be Nyako? That is my question.
And when he told me, when he said, when you guys have this narrative that I sent him, when he told me their recordings, Nyako says that she has my recording and Chinedu knows about it. I said, anyone would have said that. I said, oh, you should go and ask her what recordings is she talking about? Any one of you, if somebody came and asked you, they said that they are recordings. I said, maybe you should go find out more, like which recordings are these that you're talking about? You think I should have just said, oh no. And I just kept quiet. I let it go. But when I said, and I let it go, but I was like, I'm not going to call you about this.
Hata hiyo Dubai Chicha aendi. Hata hiyo Dubai aendi. Mr. Kiujinga. Boscan, hebu ongea.
Okay, it's not a narrative. Yeah, because I never sent him. Thank you.
Okay. First of all, nani anaitwa Meru Pretty, umesema kwamba kuna vitu nilishare na Nyako. Nyako sijawahi mshare kitu chochote kwa mtu yoyote kwa hii TikTok. Ni shahidi yuko hapa.
Point of correction. I did not say you shared information with
Okay.
Meru Pretty amesema huwa unamtusi.
Nyako. I did not say you shared.
Asubiri kwanza, nitafika huko huko.
Point of correction.
Okay, please wait. Utaongea baadaye, umeshamaliza. Sijawahi share kitu chochote na mtu yoyote kutoka hapa hii TikTok kumtumia Nyako. Hiyo ni ndo mtu yoyote anatakia ajue.
Boscan, ngoja. Kuna mtu amesema Gigi never got anything. King Roso gifted Gigi and I also gave Gigi one lion. And if that is not good enough, muongezee kwa hizo tulimpatia. Kama hiyo haitoshi, muongezee. Boscan, endelea.
Okay, na kitu kingine Meru Pretty, wewe ndo ulinivamia, sijawahi kukutusi. Wewe ndo ulinivamia ghafla ghafla. Aliyekuzungumzia ni Punisher kwenye live yangu, sio mimi. Mpaka leo kesho huwa nakataa, sijawahi kukuzungumzia. Punisher ndo alikuja kukuzungumzia, akazungumza kuhusu mambo yako kwenye live yangu. At end of the day, ulichokifanya ulienda kwa Big Daddy ukalia kwake kwa inbox, ukasema Boscan anakutusi, anakudhalilisha. Big Daddy akaja akanitusi mimi na ndugu zangu wote na mama zangu wote akawaweka hapo yani. Bado nikakaa kimya. Trip ya pili akarudia tena, sikukutusi wewe, nikamvamia yeye. Katika watu ni mashahidi wako hapa wanajua, katika watu ambao nilikuwa na waheshimu na huwa nazungumza, wewe ulikuwemo, na nilikuwa nakwambia always, hujawahi nikosea. Kwa nini nikutusi? Big Daddy anatumia jina lako wewe kunitusi mimi, kumtusi hata Nyako mwenyewe.
Yes.
Unanielewa vizuri? So ikiwa Punisher ndo aliongea hayo mambo, afu mwisho wa siku unaletea mimi, mwisho wa siku mpaka Mwiti mwenyewe alikuja kunifuata akaniuliza, Boscan, wewe ndo umemtusi Meru Pretty? Nikamwambia saa ngapi? Mimi simwogopi mtu, na Nyako hajawahi kunituma nimzungumzie mtu. Nikitaka kuongea nitaongea, lakini ikiwa ni uongo nitasema ni uongo. Mpaka leo usiku wa leo kuamkia leo, yani huyu Big Daddy anasema kwamba bado unaingia kwake kumlilia. Sijawahi kukuaddress mpaka leo yani. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nilishawahi kutamka katika watu ambao nawaheshimu hii TikTok, na wewe umo.
Suskit. Thank you.
Unajua kwa nini? Kitu kingine umesema kwamba Boscan amesema mimi wewe ni jambazi sio namna gani? Ngoja nikuwekee kitu. Kuna ngoja nikupe ushahidi ndio huu hapa.
Kuambia kuna mtu niliongelesha
Hii ni issue ya Chinedu inaisha then na kuja kwako wewe mwenyewe binafsi. Na sijawahi kukuchukia.
usiku jana, ati nimesema ati Nyako Ndio amesema Meru Pretty ni nyoks na Meru Pretty amewekwa karibu na Nyako, eh? Ndio Nyako mkule. Ulisikia nikisema kitu kama hiyo?
Hakuna, sikusema hivyo. Hakuna.
Ulisikia nikisema kitu kama hivyo?
Hakuna.
Mbona sasa hizi Chicha mnataka kuniingiza kwa shit zenye sijui?
Nani cheki Chinedu. Hakuna kitu kama hiyo niseme eti Nyako amesema eti tunaweka mtu karibu. Hakuna.
Mimi ni unaona sasa ya kuongea na wanawake. Wewe ulikuwa unaniongelesha unakuja kunipima akili, uende wa Meru Pretty. Chicha si poa.
Wacha napigia nani ni kuinclude kwa hiyo call.
Chicha, Chicha, mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sikusema kitu kama hiyo.
Napigia nani kwa hiyo call ni kuinclude.
Mimi sitaki kuingizwa kwa chai juu kama imefika kwa Yeko, imefika mpaka kwa Nyako. Mnataka nikosane na Nyako tena? Je,
Hapana, waja
ona sasa unanipiga kunipima akili.
hebu waja.
Ona sasa saa hizi, ona ile ujinga mnataka kunianzishia. Hello?
Hello? Mm.
Nikuulize, umeongea na Meru Pretty?
Mm. Sai sijamuongelesha.
Hebu tafuta muongeleshe uclear jina yangu Chicha. Mimi sitaki kitu ifike pale pale tunaanza kuchambuana internet. I don't want that thing.
Ile kitu nimemtumia. Hello?
Hey, niambie.
Kitu ya kwanza nimempigia iko ingia, nikamwandikia ile audio nikamwambia, wewe nilikwambia kweli hii imetoka hivi ama nilikwambia hivi na hivi. I can even send you that audio. Nilimwambia hivi, okay, let me be honest with you and you even that hiyo time nilikuwa nakuchunguza because you know from that event yenye tulitoka pale hatujawahi ongea and maybe you could have wondered how comes nimekupigia. Nimwambia ile kitu yenye iko hata Chinedu.
So ukiangalia, nimeistop ni ndefu, ukisikiliza vizuri hapa, Chicha anadai kwamba to be honest, nimetumwa nije nikuchunguze nipeleke majibu huko, na nimeshafanya hiyo kazi yote yani. Chicha alianza na Gigi, Chicha akaja na nani na anaitwa nani huyu? Chinedu. Mimi tayari Chicha ashaenda kunitengenezea video kunitusi kwa ajili ya nani? Ya Meru Pretty. Mpaka nikaenda kwenye hiyo video nika comment nikaambia unanitusi bure, sijawahi mtusi Meru Pretty, unanitusi bure. Sa kitu ambacho Meru Pretty anasema si ujambazi namna gani? Sikiliza voice note yako na huyu mama. Mimi nilitumiwa tu vitu vinaingia kwenye nani yangu yani, na sikutaka kuvicheza hapa. So Meru Pretty, kabla ya kukurupuka unaanza utafakari.
Listen, listen, Boscan. I have the same recording that you've been playing. Listen, stop that recording because you do not know.
So why?
Listen, you do not know the background of that recording. I have it.
Let me
Punisher sent you. Listen, let's stop this. We are here at Nyako. Punisher sent you that recording from.
Sasa umesema kwani umesema no, subiri, subiri.
No, listen. No.
Wewe unasema nini bwana? Unadhani kukua live alafu watu wanakusikiza watu 7,000? Unadhani ni mchezo? Watu hata 10,000 wanakuja live yako wanakusikiza tu. Na wewe si pastor, na wewe si malaika, na wewe si ati ni prophet. You are just there preaching to them. You are not even a comedian. Ni nyota tu uko nayo ya kuvuta watu. Alafu watu wanakutumia pesa, na ukiwaambia nataka tutoe pesa fulani tuchangie, mnatoa. Sasa wataki hivyo. Kama watu wenyewe wataki kujiexpose, wataki kupeana life yao, wataki kuongelelea kuhusu past yao na venye walikuwa nalala na wanaume wenye wataki kuongelelea story. Nyako ameamua kujitolea, na hii story yenye Nyako anapeananga ina relate na wengi. Ndio maana watu wanaamuanga kufunguka, wanatoa, kwa sababu let me tell you, speak the truth and the truth will set you free. Saa hii venye Nyako mnamuona hivi, she is free, she has been set free by everyone. This is the reason why unaona hata anatoboka. Unaona, that's why unaona watu wanatoboka, lakini hao wengine wamebana na wanataka wapendwe hivyo. Nani atakupenda? Hakuna mtu atakupenda. Ukitaka kupendwa lazima ukuje upeane story yako yote, ukuwe kama kichungi. Mtu akikuangalia hivi anaona pande ile ingine. That is the only way watu they will believe you. But nyinyi mnataka kukuja ati aje, it can never work. It will never work. Wacha niwaambie nyinyi maadui wa Nyako, wacha niwaambie ile kiboko mtakuja kupata kwa hii dunia. Hey, siku moja mtakuja kunikumbuka. Oh my God.
Nyota. Weka ngoma. Ah, yeah. See God, see God, see God.